Hata Harmonize akitoa akinunua gari ipya, hatofanya ushamba kama aliyofanya huo. Hatofanya. Mimi 500% hatofanya. Unapita kwenye hili yani wakujue. Wewe subiria toka.
Kapita vioo viko chini, yani watu wamuone kule ndani.
Anataka
Bwana fujo alizofanya Diamond juzi.
Anakwambia bado sana, anakwambia bado
sikiliza.
Kazunguka mji mzima na gari zake msafara, yani kama rais.
sana kwanza. Katoa mafuta, katoa mafuta.
Si anapendaga sikiliza. Anapendaga sifa yule mshamba. Anapenda sifa sana. Alafu watu wenyewe kama yani magangster kama sisi tunamuona kolo tu.
Kazunguka mji mzima.
Anatafuta sifa kwa Magwantana. Hawezi. Hapati hata hiyo.
Bwana, hata moja.
Hata moja.
Kwa hiyo Diamond mshamba tu.
Yaani ni kawaida yani, sikiliza hilo biti.
Mabiti kana fanana hivi.
Harmonize kwa kivyangu mimi ninavyoona. Harmonize ndo kalianza huko Tanzania. Amelianza na ile ngoma moja ile inaitwa Anajikosha. Nikakaa kidogo mara nikasikia Mbosso. Kamseleleko. Lile biti lile lile.
Kaiba.
Nikakaa kidogo basi na Diamond.
Kwa kaiba.
Kawaida yao. Ukifuatilia sikiliza ngoja.
Harmonize beat hilo kalitoa nyimbo ya Mario.
Ukifuatilia. Ni nani? Ni Santa Kalawe. Santa Kalawe imeshika yani. Hata boda boda hapa kimfano yani tungekuwa mazingira barabarani. Boda boda anapita hapo unasikia Santa Kalawe.
Unakubaliana nayo?
Kweli?
We sikiliza, nenda klabu popote pale utasikia nyimbo kamata kamata kamatika kamata, lazima utasikia.
Kubali. Wapi wewe?
Mimi ndio nakwambia, hebu sikia nyimbo hiyo Diamond, unajua kaimba sababu gani?
Mzee.
Eh?
Sikiliza.
Au nikwambie sababu ya kuimba hiyo nyimbo Diamond?
Mpe sababu
Niambie.
Unajua alikuwa ameimba dada yake nani? Dada yake Harmonize.
Mimi mwenyewe mwanangu wewe kama ni yani chochote hatustuki.
au nishtui? Amshtuki.
Cha pili tena wakizidi tena.
Kwa hata na magari yao nyie amshtuki kabisa.
Hatustuki. Yani hata kidogo. Alafu kitu kingine tena kinachofuata, wakizidi sana yani tunawaambia ni ushamba. Hivyo yani wakizidi sana tunawaambia ni ushamba.
Bwana WCB mnatolewa knockout hapa wewe.
Mimi naachana ukweli. Mimi naachana ukweli.
Kwa magari yao hatushtui, alafu wanavotamba ile mjini kwamba ni ushamba.
Ushamba tu. Maana sasa kama wewe yani kama unajiamini ndio kama ile ya Ibra, kama wana vipaji wanavyo, wakae chini wafanye mziki.
Msitu ujue.
Ndio mfalme wa poli Simba.
Yule polisi tu.
Simba mfalme. Ah.
Yule polisi mfalme anajulikana. Yani hapo kwenye ufalme babu. Yule polisi tu yani yeye patrol na yeye halalagi yule. Alafu kwenye masuala ya uroho anaweza akashika namba moja.
Za nje international kama unavyoona tuzo zake za mbele nini,
Nje kweli yani.
Ngoja.
za nje nini. Kwa hiyo hapa Bongo hapa kupiga show labda wasaidie tu yeye.
Sio hapa tena, sio hapa Dar es Salaam tena. Hapana.
Kwa Tanzania yani level zake sio Tanzania, si ndivyo?
Ndio.
Sasa wewe ni mshamba. Kumbe na wewe mimi nakwambia mwanangu wewe mshamba.
Ndio.
Yaani yeye anamkubali mtu wa nyumbani ambaye anapakataa nyumbani. Si washamba wote.
Bwana mambo vipi wazee?
Safi.
Kabisa kabisa.
Kama kawa.
Mbona kinyonge?
Sana yani.
Nimewakuta mna vibe kinoma yani, alafu siwaelewi hiyo.
Pepo wenyewe.
Yaani sana yani
Bwana, kwa hiyo nyinyi ni wa wenyeji wa mikoa ipi?
mimi Kigoma.
Na wewe?
Kigoma.
Nyinyi mmeambizana ndugu lini?
Hapana.
Hebu sogea hapa kidogo.
Si wote wa Kigoma.
Wote
Wewe imekoje kwaje mpaka mkutana?
ndani ya utafutaji tu.
Ndani ya shughuli shughuli hizi ndio tunakutana. Tena mara nyingi tunakutana beach huyo jamaa.
Kwa wote nyinyi mabichi boy.
Kweli yani. Mitaa huko mida mida beach ndio tunakutana.
Yeah.
Sasa wazee wa kazi, au sio? Katika muziki wa kizazi kipya sasa hivi nadhani kuna makundi ambazo sisi tunashabikia bwana. Kila mmoja ataka nijue hapa yupo katika kundi lipi.
Mimi kuna gang.
WCB.
Wewe si wa Kigoma wewe?
Mimi Kigoma sana ila kuna gang.
Wewe sio mzao wewe, support vya nyumbani wewe.
Sikiliza, yani mimi na support vya nyumbani ila kwenye muziki. Ni Konde Gang.
Wewe umemkataa kabisa bwanao.
Yani sio kama nimemkataa hivyo, ila mimi na yani kwenye muziki ni Konde Gang, yani hakuna kitu kingine yani hapo sitaki ushauri.
Haushauriki yani. Diamond hamna chochote mbele ya Harmonize.
Yani hata yani kwanza mimi naona kama yani kama tunataka kuongelea kuhusu Diamond na Harmonize, bora tu tuache, maana hakuna cha kunishauri.
Yaani kwamba hilo game aliishi, alinaga sterling.
Yani Konde Gang babu, yani kindakindaki mpaka nakufa.
Kwa hiyo mwanangu umekubali kuwa na mwanao kabisa wa Konde Gang.
Kweli yani. Kabisa.
Wewe si WCB damdamu wewe.
Ndio. Tutashaje kushabikia kwetu. Ndio.
Nyumbani ni nyumbani, bendera lazima itue.
Nyumbani nyumbani tena Ujiji ndipo anapotokea Diamond, mimi nyumbani pale Ujiji.
Kabisa.
Kabisa yani.
Kwa hiyo umemuona Diamond anakuwa kuwa nini?
Hapana. Nisiseme uongo. Ni mazingira ya kukua, Diamond sijamuona, ila mwenye show anakuja Kigoma. Ndio tunamuona live. Tutasikia Diamond mara kuja Dar es Salaam, alivyo kuja Kigoma kuna alikuja kupiga show moja hivi. Kaja na watu Dar es Salaam, watu shazi.
Kibao.
Hivi ukumbi ile Tanganyika ilijaa Kigoma watu hivi.
Umesikia kwanza kanunua gari jipya huko?
Ndio.
Umelionea wapi?
Hapana, bado sikusikia.
Sasa umesikia hujasikia?
Sijasikia bado hapo.
Mimi ndo nakwambia sasa, huko habari ya mjini ni gari jipya.
Okay.
Linaitwa Rolls Royce.
Kabisa yani.
Mabilioni ya pesa. Unajua bilioni moja sawa shilingi ngapi huko?
Hapana, sifahamu.
Eh?
Sifahamu.
Nikuulize swali la kizushi.
Ndio.
Bilioni moja ya bongo za sawa shilingi ngapi za Kitanzania?
Bilioni 1.
Ya bongo za sawa shilingi ngapi za Kitanzania?
Aisee, hapana sifahamu.
Wewe sio mtaalamu wa hesabu wewe utakuwa.
Hapo sifahamu kabisa yani kweli.
Bongo na Tanzania na tofauti gani?
Bongo?
Na Tanzania.
Hapana, hapana, hapana.
Mashabiki wa WCB hawajui hesabu bwana.
Washamba.
Washamba kabisa.
Washamba.
Hawajui hesabu bwana.
Sana. Washamba.
Neno moja kwake, neno moja.
Yaani watazidi kusubiri tu.
Neno moja kwake. Lakini mwanangu hamjatetemeka Konde Gang kweli ujio wa hili gari jipya?
Tutetemeke nini? Tutetemeke nini? Vitu vizuri vinakuja. Kwa watu yani wenyewe watapambana ila sisi yani hata kwanza hatua yani kwanza si kama kuna Konde Gang. Muziki tushamaliza.
Usiniambie bwana.
Muziki tushamaliza.
Kwa engo zipi sasa?
Wewe fuatilia tu yani sisi yani unajua bana Harmonize. Harmonize kutunga mwimbo anatumia akili nyingi sana, sio kama wengine. Kwanza ukifuatilia mwimbo wake kwanza wa kwanza hautushtui. Yaani watakachofanya chochote yani hatustuki.
Kuna wengine unajua hawajui ni shtu na kwaje kwaje, una hebu nigusie kama line mbili hivi.
Hivyo mwanangu wewe kama hawanishtui yani chochote hatustuki.
Au nishtui? Hamshtuki.
Cha pili tena wakizidi tena hatustuki.
Kwa hata na magari yao nyinyi hamshtuki. Kabisa.
Yaani hata kidogo. Alafu kitu kingine tena kinachofuata, wakizidi sana yani tunawaambia ni ushamba. Hivyo yani wakizidi sana tunawaambia ni ushamba.
Bwana WCB mnatolewa knockout hapa wewe.
Mimi naachana ukweli, mimi naachana ukweli.
Kwa magari yao hatushtui, alafu wanavotamba ile mjini kwamba ni ushamba.
Ushamba tu. Maana sasa kama wewe yani kama unajiamini ndio kama ile ya Ibra, kama wana vipaji wanavyo, wakae chini wafanye mziki. Kwa hiyo mambo ya kujionyesha kwa watu, huo ni ushamba tu. Yaani unarudia mimbo zetu ile, ushamba.
Wewe unasikia hayo madongo hayo?
Ndio namsikia, ila kwa Mondi hapo bado. Maana kuna nyimbo kana nasikia kajuzi kanitolea nyimbo kamatika kamata ile. Na amekamata watoto wengi kishazi, watoto Dar es Salaam wengi. Kawakamata vibaya yani. Unaona bana?
Sikiliza sikiliza.
Wamekaa.
Haya, kuna nyimbo nyingine au sio?
Hapana, sikiliza sikiliza. Bana, hebu muongee ule ukweli kama wewe. Yaani wewe kama wewe. Ongea ule ukweli. Mwimbo gani ambaye sasa hivi umehiti kwenye sikiliza.
Anajiita Simba, anajiita Simba yeye.
Sasa ukisema Simba naongea tembo. Ushaona Simba anakula nyama ya tembo hata kama tembo kafa? Ushaona wapi? Huo ndio ukweli kwamba hujaona. Ongea
Ila Simba ndio mfalme wa msitu ujue.
Ndio mfalme wa pori Simba.
yule polisi tu.
Simba mfalme.
Yule polisi mfalme anajulikana. Yaani hapo kwenye ufalme babu. Yule polisi tu yani yeye patrol na yeye halalagi yule. Alafu kwenye masuala ya uroho anaweza akashika namba moja. Hivyo, yani kwenye masuala ya uroho ndio maana anasifiwa kwa kuwinda, ni mroho sana wanyama.
Kwa hiyo bwana kamata watu wamekamatika bwana.
Amekamata watu wengi kichazi yani.
Sikiliza. Sikiliza, huyu jamaa hakuna kitu.
Akamata.
Sikiliza, mimi na mchana. Yaani Diamond, yaani mwanangu wewe
Mchane hapo mchane.
Ndio.
nikushauri kitu.
Ndio.
Yaani kama unamshabikia Diamond toka tu.
Ndio.
Sasa wewe ukikubali yani sikiliza, ukikubali hiyo kamatika.
Kwa nini? Huyu Diamond wa kwetu sasa hivi shabiki wa kwetu ni shabiki wa wapi?
Sikiliza. Yaani hata kama mimi mwenyewe wa Kigoma, Diamond wa Kigoma, ila lakini mimi naangalia ambaye anafanya vizuri. Yaani naangalia ambaye yaani wewe mwanangu wewe nakuhurumia, unamhurumia huyu. Huyu.
Unanumia kiaje wewe?
Unamhurumia, unamkubali Diamond. Ila ni kweli, kila mmoja anakubali anacho, yani kila mmoja anakiamini anachokiamini yeye.
Kweli yani.
Hivi mwimbo ukiangalia mwimbo ambao umeishika kwa sasa hivi, umeishika nani Tanzania nzima, mimi nasema Tanzania nzima.
Ndio.
Ni nani? Ni Santa Kalawe. Santa Kalawe imeshika yani hata bodaboda hapa kimfano, yani tungekuwa mazingira barabarani. Bodaboda anapita hapo unasikia Santa Kalawe.
Unakubaliana nayo?
Kweli?
Wewe sikiliza, nenda Klabu popote pale utasikia nyimbo kamata kamata kamatika kamata, lazima utasikia.
Kubali. Klabu wapi wewe?
Mimi ndio nakwambia, hebu sikia nyimbo hiyo Diamond, unajua kaimba sababu gani?
Mzee.
Eh?
Sikiliza.
Au nikwambie sababu ya kuimba hiyo nyimbo Diamond?
Mpe sababu.
Niambie.
Unajua alikuwa ameimba dada yake nani? Dada yake Harmonize.
Mimi mwenyewe wewe. Yaani dada yake Harmonize anaitwa nani?
Ah?
Anaitwa nani dada yake Harmonize?
Ha? Hiyo nyimbo kwa mbele ya Harmonize, sijui kwa
Sababu sasa, sababu ya kumwomba dada yake Harmonize
Kwani dada yake Harmonize ni nani yani?
dada yake Harmonize.
Ambaye amekamatwa huyo.
kafanyeje labda?
Ah, dada yake Harmonize, mimi msahau kidogo mwenyewe hapa sifahamu.
Huyo
Kafanyeje?
Unaona? Ila amesha kamatika, nakwambia amesha kamatika.
ashakamatika. Yaani sasa hivi bwana, juzi juzi kuna ngoma je inaitwa hiyo ujue imetoka ujue.
Ndio.
Ya Diamond ujue kawashikilia wasanii kibao.
Ndio.
Lipi nafanana fulani kama Sandakalawe kamkopi au?
Yaani ni kawaida yani, sikiliza hilo biti Harmonize kwa kivyangu mimi ninavyoona.
Mabiti kana fanana hivi.
Harmonize ndo kalianza huko Tanzania. Amelianza na ile ngoma moja ile inaitwa Anajikosha. Nikakaa kidogo mara nikasikia Mbosso. Kamseleko. Lile biti lile lile.
Kaiba.
Nikakaa kidogo basi na Diamond.
Kwa kaiba.
Kawaida yao. Ukifuatilia sikiliza ngoja.
Harmonize beat hilo kalitoa nyimbo ya Mario.
Ukifuatilia. Sikiliza.
Harmonize beat hilo. Nyimbo ya Mario.
Nyimbo
Lakini pia kuna msanii fulani wa Sauzi kaliiba ujue.
Mama Amina hiyo. Mama Amina kariba.
kawaida yao kuiba. Yaani wewe ukifuatilia, yani kama unakumbuka vizuri. Kipindi hicho mwaka 2014 13 walimwambia kwamba hizo nyimbo unaiba. Hivyo mwanangu mimi sasa Yesu unajua wale.
Ongea, ongea, ongea kabisa.
Mimi nakuchana mwanangu. Yaani ukweli ni kwamba nyie uizi mmezoea.
Ndio.
Uizi mmezoea kwa hamtokuja kuacha, na kwa tabia hiyo mtabaki kusubiria. Tanzania tunaitaka sisi Konde Gang.
Ila umesikia bwana fujo alizofanya Diamond juzi?
Anakwambia bado sana, anakwambia bado
Sikiliza.
Kazunguka mji mzima na gari zake msafara, yani kama rais.
sana kwanza. Katoa mafuta, katoa mafuta.
Sasa anapendaga sikiliza. Anapendaga sifa yule mshamba. Anapenda sifa sana. Afu watu wenyewe kama yani magangster kama sisi tunamuona kolo tu.
Kazunguka mji mzima.
Anatafuta sifa kwa Magwantana. Hawezi. Hapati hata hiyo.
Bwana, hata moja.
Hata moja.
Kwa hiyo Diamond mshamba tu.
Mshamba mmoja mkubwa. Hivyo.
Sasa unajua bwana msafara wake unajua ulisababisha foleni nyingi bwana. Watu wanakereka, watu wanafanywa hivi. Yeye neno moja kwake asitukele, ili mradi asitukele.
Yaani hilo neno moja kwake naweza nikalitaja mimi ila atakuwa yani kwanza Harmonize mimi naona kama vile yani kwa muziki anaofanya anaweza akawa bosi wangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikamwambia neno moja kwake. Namwachia brother kwanza. Namwachia brother. Hata bwana bro. Wewe ulichofanya hichi.
Harmonize unajua ana mtindo wa kujibu, si unamjua Harmonize?
Umeenda kwenye
Kweli.
Anataka kununua gari jipya naye nini?
Wanamfahamu hawa. Wanafahamu. Na hata Harmonize akinunua gari ipya, hatofanya ushamba kama aliyofanya huo. Hatofanya. Mimi 500% hatofanya. Unapita kwenye hili yani wakujue. Wewe subiria toka.
Kapita vioo viko chini, yani watu wamuone kule ndani.
Yeye anataka kuonekana si apige show. Anataka kuonekana piga show, so unajitangaza.
Sasa hivi anasemeshwa anapigia Ulaya tu nje bwana, huku Bongo bwana sio level zake.
Si unaona kama ni mshamba.
Kigoma Diamond kaja.
Yaani huyu ngoja.
Maskini wasiojiweza amewasaidia.
Sikiza,
Unaona bana, huyo lazima ni mtu akumpa sifa zake.
ngoja.
Bana, anajali wa Tanzania, ajali binadamu wenzake.
Ngoja kwanza. Oh jamani.
Unaona bana? Kwa lazima tutamsifia. Na vile vile tena anatoka sehemu nilipo mimi kabisa yani. Sasa wewe unasema nini wewe?
Ngoja.
Diamond anasema bwana hapa Bongo sio level zake sasa hivi kupiga show.
Blaza.
Labda akipiga show aike bure tu.
Ngoja, blaza, rudie tena hapo umesema Diamond anasema.
Anasema kwamba bwana sasa hivi level zake za nje international, kama unavyoona tuzo zake za mbele nini,
Nje kweli yani.
Ngoja.
za nje nini, kwa hiyo hapa Bongo hapa kupiga show labda
Sio hapa tena, sio hapa Dar es Salaam tena.
Wewe,
wasaidie tu yeye.
Hapana.
kwa Tanzania, yani level zake sio Tanzania, si ndivyo?
Ndio.
Sasa wewe ni mshamba. Kumbe na wewe mimi nakwambia mwanangu wewe mshamba.
Ndio.
Yaani yeye anamkubali mtu wa nyumbani ambaye anapakataa nyumbani. Si wa shamba wote.
Aha. Yaani ukiona hivyo maana yake unasikia?
Ukiniona nikiona nini?
Ameshaona papa kishamba ndio anaruka huko nchi za nje.
Unaona? Yaani anaona nyewe wa shamba afu bado mnamkubali. Blaza mwambie huyo. Yaani anapoona sisi
Kwa hiyo angekuwa ikubali angekaa huko huko uongo.
angezaliwa na huko huko, angezaliwa huko huko.
Kwa nini anakaa hapa Bongo?
Angezaliwa huko huko, acha kukaa kwanza humu. Angezaliwa huko huko kama yeye mjanja kweli.
Nipangie wasanii wako watano bora hapa Tanzania.
Kwa yani kwenye top hiyo hiyo kwenye.
Nianzie namba 5, nianzie namba 5 nani?
Wa kwanza kabisa Konde Boy.
Wa kwanza Konde Boy.
Wa pili Ibra. Wa tatu Kantiwizi. Wa nne hapo Angela, yani kwa nimesahau kidogo jina.
Angela.
Angela. Watano sasa.
Abdukiba.
Hapana, Kings. Mfalme kabisa.
Alikiba.
Alikiba.
Bwana.
Hivyo ila wa kwanza.
Harmonize.
Wa kwanza.
Wa pili Ibra.
Ngoja, wa kwanza.
Harmonize.
Yaani Konde Boy. Jina lingine wanapenda kumuita Jeshi.
Yaani bwana msanii wa WCB hata mmoja hajamweka.